Rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy leo amefikishwa mahakamani jijini Paris akikabiliwa na mashtaka ya kufadhiliwa kinyume cha sheria kwenye kampeni yake ya kugombea urais katika uchaguzi uliofanyika mwaka 2012, kashfa ambayo imekitumbukiza chama chake cha kihafidhina kwenye misukosuko. Sarkozy mwenye umri wa miaka 66 anakabiliwa na shutuma za kutumia karibu mara mbili ya kiwango kinachoruhusiwa kisheria cha euro zipatazo milioni 22.5 kwenye kampeni zake za urais, ambapo alishindwa na Francois Hollande wa chama cha Kisoshalisti. Hata hivyo, Sarkozy amekanusha madai hayo, ambapo akipatikana na hatia, adhabu ya kifungo chake ni hadi mwaka mmoja gerezani na faini ya euro 3750. Kesi hiyo hapo awali ilipangwa kuanza Machi 2021, lakini iliahirishwa kwa sababu mmoja wa mawakili wa Sarkozy alilazwa hospitalini baada ya kuugua COVID-19. Sasa kesi inaendelea hadi Juni 22. Hiyo ni moja kati ya stori kubwa za dunia kutokea Ufaransa kupitia hapa DW24 Swahili. Jina langu ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tucheki kama DW24 Swahili kwenye ukurasa wetu wa Instagram, na pia unaweza ukatembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com, na huko ndiko utakutana na habari zote za dunia.